Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, ni furaha yangu na ni kitu kizuri ambacho ninatamani nikwambie tu asubuhi ya leo kwamba wewe ni mtu wa maana sana na Bwana amekupendelea na Bwana amekupa neema na kibali siku ya leo. Haleluya. So wakati huu na majira haya, napenda nikukaribishe kwenye kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Itabidi nianze tena maana nilikuwa kumbe hiki kidude kilikuwa hakijakaa vizuri. Ndio nimegundua. Haleluya. Hapo sawa eh? Haleluya. Tuanze hapo eh? Shalom, shalom mpendwa mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo asubuhi ya leo na majira haya, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Amekupa neema, uzima na afya. Leo uko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi pendwa, kipindi kizuri kabisa kinaitwa Command Your Day hapa Chomozani, asubuhi na mapema. Siku yako unaiamrisha, siku yako inapata ujumbe wa neno la Mungu, unaondoka ukiwa na neno ambalo linakusaidia na linakuinua. Glory to Jesus. Hallelujah. So wakati huu na majira haya tutakwenda kumwomba Mungu, kisha tutaingia katika neno la uzima. Amen. Tuombe. Mfalme mwema, Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako na libarikiwe. Wewe ambaye unastahili heshima zote na utukufu wote, unastahili heshima, unastahili utukufu, nguvu na mamlaka, vyote vina wewe. Uinuliwe, uhimidiwe, ubarikiwe, utukuzwe. Ambaye Mungu umetufanya kuwa wana wa pendo lako, ukawekeza nguvu zako na mamlaka yako ndani yetu, kwamba lolote tutakalolifunga duniani limefungwa mbinguni na lolote tutakalolifungulia duniani limefunguliwa mbinguni. Asubuhi ya leo tunaifungulia kwa jina la Yesu, kwa kupitia neno la uzima litakaloleta badiliko. Roho Mtakatifu, nipe hekima na maarifa zaidi ya kuliongea neno lako na kusababisha uhai katika maisha ya watu na kazi zao. Kwa jina la Yesu Kristo, wape masikio ya kusikia na kuelewa neno lako ili likalete uzima na afya katika maisha yao na kazi zao. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha tena katika ibada hii nzuri ya Command Your Day hapa Chomozani. Glory to Jesus. Tasoma kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 1 mstari wa 8. Maandiko yanasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ayubu apoteza mali na watoto. Amen. Now, siku ya leo nataka nizungumzie topic moja ambayo ni muhimu sana mwanadamu kuweza kuelewa katika maisha unayoyaishi kila siku na wakati wote unapoendelea kwenye maisha yako, sababu Katika haya maisha ambayo unayaishi kila siku, kuna namna Mungu anakuona na namna Mungu anakutazama na kuna namna Mungu anategemea uwe kila inapoitwa leo. Kuna namna Mungu anataka uongezeke kwa kiwango kile kile ambacho anakitaka kwa kila wakati na majira. Now, nataka nizungumzie topic moja ambayo inasema kuna vitu utapitia kwa sababu ya Mungu anavyokuona. Amen. Kuna vitu utapitia kwenye maisha yako sio kwa sababu ya unavyopenda, sio kwa sababu vimekuja tu, ni kwa vile Mungu anavyokuona. Sasa nataka unielewe vizuri katika hii topic. Sio kila kitu unachokipitia ni kwa sababu ya vile Mungu anavyokuona. Nimesema kuna vitu utapitia, maana yake kuna kadhaa vitu fulani, kuna aina ya mapito utayapitia ni kwa sababu ya Mungu anavyokuona wewe, anavyojivunia wewe, anavyokutazama wewe. Kwa hiyo ataruhusu jambo fulani likukute kwa sababu anajua utatengeneza namna ya kumletea utukufu ambao kila mwenye sikio akisikia atatamani kusikia tena. Kila ufahamu hautaweza kuelewa kilichofanyika. Kila kinywa hakitanyamaza kuhubiri na kutangaza utukufu ule. Glory to Jesus. Na ukisoma story ya Ayubu tuliotoka kuizungumza ama kuisoma, maandiko yanasema ilikuwa tu siku moja wana wa Mungu wamejihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akapatikana katikati yao. Katika ibada kama vile wana wa Mungu wamekwenda kumwabudu Bwana mbele ya uso wake, maandiko yanasema shetani naye akapatikana katikati yao. Unaweza ukaelewa kuwa shetani anapata access ya kuongea na Mungu kwa sababu maandiko yanasema yeye ni mshtaki, anatushitaki. Sasa ili amshtaki lazima afike kwa hakimu, na hakimu ni Mungu ambaye anahukumu katika haki. Maandiko yanasema kwenye Zaburi, kiti chake, msingi wa kiti chake ni hukumu na rehema, haki na kweli vyahudhuria mbele za uso wake. Sasa shetani akapatikana pale. Sasa Mungu akaanza kuzungumza na shetani, akaanza kuongea naye. Je, umemuona mtumishi wangu? Mungu akaanza kujivunia Ayubu. Mungu akaanza kujivunia namna jinsi Ayubu anafanya, namna mambo yanavyoenda. Shetani akasema, huyu mtu sio kwamba anastahili hizo sifa ambazo nampa, sio kwamba yuko vile, ni vile tu wewe umewekeza mkono wako juu yake. Ndio maana ondoa mkono wako uone kama hajakuacha. Now, kuna namna Mungu anakuona katika maisha yako mpendwa. Kuna namna Mungu anajivunia katika maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu anapendezwa na wewe. Mungu anajivunia sana kukuona wewe upo. Ndiyo maana amewekeza kila aina ya maarifa ndani yako, kila aina ya hekima amewekeza ndani yako, kila aina ya ujuzi. Mungu hajakuumba wewe mtupu. Mungu hakukuumba wewe ukiwa hauna kitu. Mungu amekuumba ukiwa na ujazo, ukiwa na vitu ambavyo vitakufanya kuwa wa tofauti. Sasa katika vile Mungu akitazama alivyowekeza ndani, uwezo aliyowekeza, hekima aliyowekeza, maarifa aliyowekeza ndani yako, katika roho yako, ambayo yanaendelea kukua na kuongezeka kwa kila unavyozidi kumjua Mungu. Anasema neema na amani na viongezeke kwenu kwa kadri ya mnavyomjua Mungu na Bwana Yesu Kristo. Which means unavyozidi kumjua Mungu kwenye maisha yako, unavyozidi kumwelewa Mungu na kumfahamu Mungu, ile hekima ya kiungu, divine wisdom, divine knowledge, divine understanding inaanza kuchanua. Amen. Inaanza kupanuka, inaanza kuongezeka, inaanza kukua. Na vile inavyokuwa, Mungu anaanza kujivunia wewe. Mungu anaanza kujivunia wewe. Sasa shetani anatengeneza mazingira ya kuhakikisha sasa Mungu anataka aweke hali ambayo wewe utapimwa. Nao nataka uelewe jambo moja. Lazima uwe makini katika jaribu unalopitia wakati wowote kwenye maisha yako.
Kwa sababu Mungu anataka katika kila jaribu unalopitia ambalo limekuja kwenye maisha yako, maana anasema hakuna jaribu litakalokuja zaidi ya uwezo wako, hakuna jaribu litakalokuja nje ya uwezo. Na anapozungumzia uwezo, manake ni ufahamu wa kiungu ambao uko ndani yako, haliwezi kuja nje ya ufahamu, lazima litakuwa ndani. Na jaribu kama hilo likija, anasema halitakuwa milele, litakuwa kwa muda, na Bwana atafanya mlango wa hilo jaribu kutokea. Anachokitaka Mungu ni wewe umtengenezee ushuhuda wenye utukufu utakaotikisa. Hallelujah. Mungu anataka umtengenezee utukufu ambao utahubiriwa na mataifa, ambao utazungumzwa na mataifa, ambao utanenwa na mataifa, ambao utanenwa na jamii yako, utanenwa na familia yako, utanenwa na vizazi na hata vizazi. Glory to Jesus. Leo kuna wazee wa Injili ambao tunanena habari ambazo Mungu alizifanya kupitia wao. Mpaka leo tunanena habari za Moses Kulola. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna alimtengenezea Mungu utukufu, aliuinua utukufu wa Jehova. Alipouinua ule utukufu wa Jehova, kukatengenezwa testimony ambayo mpaka leo tunaendelea kutoa kama vile ukumbusho, kama vile fundisho. Kwa nini? Kwa sababu katika hali zote hakumwacha Mungu. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kama Mungu amekuamini akawekeza vitu ndani yako, ndiyo maana anatamani wewe uliyeko mahali hapo usiruhusu mazingira unayopitia ya kutengenezee maamuzi ya kufanya. Usiruhusu maneno yanayokuzunguka ya kutengenezee maamuzi. Usiruhusu vitu vinavyotoka nje vije ndani vikutengenezee maamuzi ambayo yanatokana na mazingira, ambayo yanatokana na maneno ya watu, ambayo yanatokana na hali. Ukifanya maamuzi kutokana na pressure, maana yake ni kwamba maamuzi yako hayatakuwa sawa na mapenzi ya Mungu kwa sababu yamesukumwa na pressure. Lakini ukifanya maamuzi kutoka katika utulivu, kabayanda zia vahata Jesus, katika hali ya utulivu, katika hali ya kutafakari ukuu wa Mungu, Mungu anakupa hekima na maarifa ambayo yatakuambia kuwa oh, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Nijapopita katika moto, moto hautaniteketeza, maana moto ulao yuko pamoja nami. Nijapopita katika maji mengi, hayatanigarikisha, maana Mungu aweza kuniokoa. Wakati unatafakari, wakati unawaza kama vile hata kama jaribu lingekuwa kubwa na mlima kiasi gani, bado utachomoka kama dhahabu katikati ya ile jaribu na utampa Mungu utukufu. Why? Kwa sababu haukufanya maamuzi yako kutokana na pressure, kutokana na hiyo hali, umefanya kutoka katika hali ya utulivu na ndani. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukisikiliza ujumbe huu na ninaamini Bwana amekusaidia kwa kiwango cha kuelewa. Glory to Jesus. Nataka niombe pamoja nawe maombi haya. Mfalme Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia kwa watoto wako. Bwana, ninakusihi neno hili likafanyike mbegu, uzima na afya katika maisha ya wana wako wa kike na wa kiume, wakauone utukufu wako, wakazione nguvu zako, wajulishe watoto wako hekima yako katika hali ya utulivu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila hali ambayo inaondoa utulivu katika moyo wako, katika maisha yako, na kusababisha presha inayoleta changamoto na mateso, iharibike kwa jina la Yesu Kristo. Ukapokee utulivu katika moyo wako, utulivu katika nafsi yako, utulivu katika ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Napenda nikukaribishe, unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 4 22984. Lakini pia nikukaribishe kwenye YouTube channel yangu ambayo inakwenda kwa jina la Joshua BM. Kuna mafundisho ya neno la Mungu ambayo naachilia kila wiki yatakayo kuinua na kukusaidia kupiga hatua kwa ufunuo ambao Roho Mtakatifu ananipatia. Now, napenda nikukaribishe ufanyike baraka, lakini pia kuinua huduma kupitia channel ile kwa kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili utukufu wa Bwana uzidi kuinuka. Na ufanye hivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana na sio kwa namna nyingine yoyote ile. Karibu sana. Pia kwenye mitandao yangu ya kijamii kuna mafundisho na neno la uzima vitakusaidia kupiga hatua. So Mungu akubariki na siku yako imebarikiwa. Kumbuka hii ni Command Your Day hapa Chomozani. Mungu akubariki sana, endelea kumuona Bwana kupitia Command Your Day. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.